Sasa kuna document anazo ikoti.
Kesi ya wabunge wa viti maalum waliofukuzwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Halima Mdee na wenzake 18 dhidi ya chama hicho imeanza kusikilizwa mahakamani hii leo Oktoba 7, 2022. Kesi hiyo iliyofunguliwa Mahakama Kuu Masjala Kuu Dar es Salaam ya kupinga kuvuliwa wanachama wao imeanza kusikilizwa leo na Jaji Cyprian Mkeha, ambapo mawakili wa Chadema wameanza kuwahoji walalamikaji hao kuhusiana na malalamiko yao. Hatua ya kuwahoji baadhi ya walalamikaji inatokana na maombi ya mawakili wa Chadema wanaoongozwa na Peter Kibatala, ambao waliomba siku ya kuanza usikilizwaji wa kesi hiyo wapewe nafasi ya kuwahoji walalamikaji wanane. Katika wabunge hao ambaye ameanza kuhojiwa leo Ijumaa ni Grace Tendega, aliyekuwa katibu mkuu wa baraza la wanawake wa chama hicho BAWACHA, ambaye amehojiwa na wakili Kibatala. Katika mahojiano hayo, Kibatala amemuuliza kuhusiana na madai au malalamiko yake kama alivyoyaweka katika kiapo chake anayodai kufukuzwa wanachama bila kufuata utaratibu kwa kutopewa haki ya kusikilizwa. Wakili Kibatala wakati akimhoji Tendega kuhusiana na madai yake hayo, katika majibu yake amekuwa akidai hajui, huku mengine akikiri kuwa hajawasilisha mahakamani ushahidi, hususan vielelezo kuthibitisha madai yake hayo. Swali lingine lililohojiwa ni kuhusiana na taratibu za ushughulikiaji matatizo ya wanachama wanaotuhumiwa ukiukwaji wa taratibu, kanuni na katiba ya chama chao. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.